Wakati wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wakianza rasmi masomo yao kwa mwaka mpya wa masomo 2024, baadhi ya watoto hasa waishio vijijini, licha ya kufikisha umri wa kuanza masomo, lakini wamekwama kutokana na kukosa mahitaji ikiwemo nguo za shule pamoja na madaftari. Hapa mkaguzi msaidizi wa polisi Michael Rasha, polisi kata wa kata ya Biro, wilaya Malinyi mkoani Morogoro, anakutana na mtoto Eric Hongera mwenye umri wa miaka 7 ambaye anatamani kwenda shule, lakini changamoto ni kukosefu wa vifaa, kwani anaishi na mama yake pekee. Baba yake aliwatelekeza wakiwa na umri mdogo. Kutokana na changamoto hii, polisi kata huyu analazimika kujichanga yeye pamoja na askari wenzake wa wilaya Malinyi, kisha kumpelekea msaada mtoto huyu vifaa vya shule ikiwemo viatu, begi na daftari. Hapa anatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa taarifa, kuibua vitendo vya uhalifu na wahalifu ili kuweka hali ya usalama.
Nyumbani una dada, una kaka?
Eh.
Kaka anasoma?
Eh.
Anasoma wapi?
Kaka?
Anasoma wapi?
Madibila chini.
Madibila chini. Dada?
Anaitwa?
Mm?
Anaitwa Aneti.
Dada yako anaitwa Aneti. Anasoma wapi?
Asomi.
Asomi? Ana miaka mingapi?
Mdogo.
Mdogo dogo. Kwa nini asomi?
Wote hawasomi.
Wote hamsomi. Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Rasha. Ni polisi kata ya Biro na niko kwenye dawati la ushirikishaji jamii wilaya ya Malinyi. Kimsingi sisi kama jeshi la polisi ni watu ambao tunafanya kazi kwenye mazingira mbalimbali na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo wakati nikiwa kwenye majukumu yangu ya utekelezaji wa kutoa elimu kwa jamii, nilikutana na kijana Eliki Ndongela mwenye umri wa miaka 6, na katika mahojiano naye nikaweza kubaini kwamba hajapelekwa shule mpaka umri huo. Kwa hiyo nikawiwa kuweza kuwatafuta wazazi wake, ambapo kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuonana na mama yake na akanijulisha kuwa wametengana na baba yake, lakini ameshindwa kumpeleka shule mwanaye kutokana na changamoto mbalimbali. Hivyo tukaona ni busara kuunganisha nguvu zetu kama jeshi la polisi, lakini kwa kuweza kuwashirikisha wadau wengine, ndipo tuliweza kufanikiwa kupata kiasi kidogo na kufanikiwa kununua haya mahitaji ambayo mnayaona, uniform, mabegi pamoja na viatu na mahitaji mengine, ili kijana huyu aweze kuanza shule kwa mwaka huu unaoanza. Nitoe wito tu kwa wananchi kuweza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kwa sababu tunaamini bila kuweza kupata taarifa au kuwa na ushirikiano na wananchi, basi hatuwezi kupata taarifa za uhalifu. Kwa hiyo wito wangu tu wananchi wawe na imani na sisi, watupe ushirikiano tuweze kubaini matukio kama haya na kuweza kuwapeleka watoto shule, kwa sababu tukishindwa kuwapeleka shule leo tunatengeneza kizazi cha uhalifu ndani yake.
Kwa jina naitwa Consolata Germanus Baridi. Nasema asante kwa maafande walioweza kumsaidia mwanangu kwa maaskari polisi mpaka leo mwanangu anaanza shule. Nasema asante sana. Na washauri na wanawake wenzangu wenye watoto waliotelekeza na wazazi wenzao watoe taarifa kwenye jeshi la polisi kusudi wapate msaada kama mimi mwanangu alivyoweza kusaidiwa.
Tunashukuru sana jeshi la polisi kwa kumwona Eliki na kumpa kipaumbele kumpeleka shule kwa kumsaidia msaada mkubwa ili apate elimu. Tunawashukuru sana. Tunaomba pia wanawake wenzetu wenye watoto kama hao wasiogope kufika kituo cha polisi na kupatiwa misaada kama. Tunashukuru sana kituo cha polisi kwa misaada yao.